Na wageni wetu hapa ambao tutakuwa tukiwaelekezea maswali haya. Tuje kwako Bwana Michael, tunapoangalia watu wanataka sana kuchukua mikopo, wengi wao wanasema ni kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Tunakumbuka tarehe 25 mwezi uliopita, mwaka uliopita kunradhi, Rais Uhuru Kenyatta alilegeza baadhi ya masharti haya ya kiuchumi ili kumsitiri mwananchi. Sijui Bwana Sam ataweza kutueleza endapo masharti hayo ya rais yaliweza kulegezwa. Unapoangalia wengi wanataka kuchukua mikopo katika benki, riba iko juu. Wakija kwenye sako, wengi wao wameingiwa na wasiwasi kwa sababu mtu anakuwekea saini, unakataa kulipa ule mkopo, sasa unabaki wewe ndio unataka unaachiwa yale madeni uweze kuyalipa. Je, unaweza kuwashauri vipi Wakenya hasa nyakati kama hizi ngumu hivi ambapo wanahitajika kulipa madeni, hawajui ama na kuchukua mikopo na hawajui waanzie wapi au wakwende wapi au watashughulikia vipi wale ambao wanawawekea saini wanakataa kulipa mikopo?
Naam, asante sana kwa swali hilo Zubeida. Ningependa kuwahamasisha Wakenya wakati huu haswa ni lazima tuchunge namna tunavyotumia pesa zetu, kwa sababu tunavyoona swala la economy haliendi vizuri, watu wameweza kupoteza kazi. Kwa hivyo ni lazima sana tujikimu na tutumie pesa zetu kwa makini kabisa. Lazima yani kwa kizungu tunasema to stretch the coin, yani shilingi unayopata utumie kwa vitu vingi iwezekanavyo. Na saizi ni masaa ya kuwa tunafaa kupunguza matumizi ya pesa hivi hivi, yani kama sio, tunasema kama sio essential goods ama sio essential services, ni vizuri tupunguze. Lakini pia kwa hilo swali lingine la wanaoenda kukopa, na haswa wenye wanaenda kukopa labda kwenye sako na watu wanakuja kuuliza kama watakuwa magaranta ama watawapigia saini ndio waweze kupata mikopo. Ni lazima ujue ya kwamba kwanza kama huyo mtu ako na uwezo wa kulipa, huyo mtu ambaye unataka kumpa hiyo guarantee ama kumpatia saini ndio aweze kuchukua deni, je, yeye mwenyewe haswa ana uwezo wa kulipa? Ako na kazi ama ako na biashara ambayo inaleta pesa ambayo ataweza kulipa huo mkopo? Kwa sababu kumbuke, asipoweza kulipa, wewe ndio utachukua jukumu hilo la kulipa hilo deni. Alafu la pili, kwanza lazima ujiulize wewe mwenyewe kama utaweza kulipa hiyo deni huyo mtu akikataa, yani akidefault na ashindwe kulipa, wewe mwenyewe utaweza ama tena litakuwa ni jukumu lingine umejiwekea juu? Kwa hivyo lazima ujiulize haya maswali. Lakini pia la kwanza la muhimu, lazima ujiulize huyu mtu anachukua deni hii ya kufanya nini? Lakini pia uulize huyu mtu historia yake ya kuchukua deni ama historia yake ya kutumia pesa imekuwa vipi? Ni mtu ambaye anatumia pesa hivi hivi ama ni mtu ambaye ako na mipango na pesa anavyotumia pesa? Sasa ukijiuliza maswali hayo, sasa pia wewe utaweza kujibu kama utaweza kumpatia huyu mtu hilo guarantee ama utaweza kumpatia huyo mtu sahihi achukue deni.
Naam.
Naam.
Naam. Naam, nirudi kwako Bwana Sam kabla ya kwenda kwake Rebecca, kwa sababu Wakenya wameuliza maswali mengi. Kwanza ile nambari uliyotupatia *433#, kuna wengine wanauliza account number ni nini, waweke nini? Nambari ya kitambulisho au nambari ya simu?
Hapo inatakana waweke nambari ya kitambulisho.
Naam, hapo sasa ukiweka *433# unaweka nambari ya kitambulisho ili uweze kujua rekodi zako ziko vipi. Bwana Sam, swali ambalo limejirudia mara kwa mara katika mjadala huu ambao tunaendelea nao, wengi wanauliza mbona nisitolewe kwa CRB? Hebu rudi, labda waliingia katika kipindi tukiwa tumeendelea. Kuwekwa katika CRB, kuwekwa kwenye orodha ya CRB kuna maanisha nini haswa? Na wanaosema mbona wasitolewe, unaweza kuwashauri vipi?
Nitarudia tena kusema hivi, mtindo ambao ulioko kwa sasa ni kwamba benki yoyote ama shirika lolote ambalo linapeana loan linatakikana kupeleka hilo jina kwa CRB. CRB itatengeneza rekodi ya hiyo loan na kurekodi historia vile hiyo loan italipika. Kwa hivyo ukienda kwa CRB utapata vile ile loan mtu amechukua na vile amekuwa akilipa hiyo loan. Kama ameilipa vizuri, Hiyo rekodi ina historia mzuri. Kama alipata na shida akashindwa kulipa, hiyo loan ina historia, tuseme kama historia mbaya, na hiyo ndio loan inaenda kwa blacklist. Nanielewa?
Naam.
Na siku hizi ukiingia kwa blacklist na ufanye bidii ulipe hiyo loan, hiyo jina yako, hiyo rekodi itakuwa updated na jina yako itarudi kwa ile whitelist. Lakini si ati utatoka kwa CRB. Jina yako itaendelea kuwa kwa CRB, lakini itakuwa kwa mahali ambapo ni pazuri, pale tunaita whitelist, na hapo ukiwa kwa whitelist utaendelea kupata mkopo. Ukiwa kwa blacklist, milango ya kupata mikopo basi huwa imefunga.
Na wakati ambapo Mkenya amelemewa na ugumu wa maisha hivi kwamba hawezi kabisa kulipa mkopo, kuna vile ambavyo mnaweza kuangalia muone kweli huyu ni uwezo hana, si kwamba anakataa kulipa mkopo. Je, kuna vile ambavyo anaweza kuondolewa, kusamehewa na deni lake kufutiliwa, au inakuwa vipi? Kwa sababu sasa hivi watu wanapitia ugumu wa maisha. Na je, na kwa mtu ambaye amegarantii mwingine loan anaweza pia kujipata katika hiyo blacklist?
Hilo ni swali ni nzuri, lakini ni kitu ngumu kwa sababu pengine serikali inaweza kusema kwamba wale ambao walichukua loan say huu muda wa COVID-19 na walipoteza kazi, hawana mapato yoyote, na hiyo itaendelea kuwapatia shida ya kupata pesa kwa sababu wameenda kwa blacklist. Serikali inaweza kusema tuta write off madeni kama hiyo. Waongee na mabenki, mabenki sasa wasema okay, loan kufikia kiwango kama hichi zitakuwa written off kwa sababu watu walichukua kwa sababu walikuwa shida. Nishaona kitu kama hicho ikifanyika in South Africa where serikali ilisema mabenki zi write off maloni kufikia kiwango fulani, na hao watu wote watolewe kwa blacklist warudi kwa whitelist ndio waendelee kupata loan. CRB haiwezi kutoa jina la mtu kwa rekodi yake kwa sababu CRB sio inatengeneza hiyo majina. Hayo majina yanatoka kwa wale ambao wanapeana maloni. Lakini vile nimeeleza, ikiwa umeenda kwa blacklist na umeshindwa kulipa, sheria inasema utakuwa kwa hiyo blacklist kwa miaka 5. Ikifikia miaka 5, sisi kulingana na sheria inatakana tukutoe sasa, tutoe hiyo rekodi kwa blacklist, tufutilie hiyo rekodi kutoka kwa CRB.
Naam.
So ukibakia kwa CRB itakuwa tu jina yako na ID peke yake.
Naam, tusikie maswali zaidi kutoka kwa Rebecca. Naona muda kweli umekimbia, tuharakishe kidogo tupokee maswali, kisha nadhani utakuwa na dakika moja ya kujibu, kisha tumalize kipindi. Rebecca.
Asante Zubeda. Mmoja anasema mimi ni Evans Moi kutoka Kisii. Kwa nini wanatufungia mpaka benki tusikope na mshahara wangu unapitia hapo? Mwingine anasema credit firms zifungwe, zinahangaisha watu na uongo mwingi. Mwingine anasema I have a, nilikuwa napata loan baada ya kulipa deni na I did my clearance. I can only get a, lakini benki inasema wanaweza kupata loan baada ya miaka 5. Mwingine anasema nimelipa pesa zote mida ya saa 5 mwaka wa 2018 saa 8 wakanieka CRB. Kwa nini? Nilipowapigia wakanishow mpaka ni miaka 5 ndio waweze kunitoa pale. Anaitwa Daniel Korduni. Mwingine anasema nimelipa, mwingine anasema jambo, being on the gold list inamaanisha nini? Being on the gold list inamaanisha nini? Mwingine anasema Engineer Gilbert from Magadi Soda, niko na swali, mbona unapochukua mkopo baada ya siku chache kuna mfano mbona sijaelewa swali hilo. Mimi ni Eric Platinum, wali fake my documents wakachukua wakasema niko na deni lao, wakanipeleka CRB wachunguzwe please. Mwingine anasema naomba tafadhali niweze kunitumia nambari hiyo ambayo umesoma Zubeda. Paul Sudi kutoka Chukura Moi's Bridge, sina deni yoyote ilhali nimewekwa kwenye CRB. Kuna swali ambalo tulikuwa tumeuliza kwenye mtandao wa Twitter, umewahi kuorodheshwa katika mamlaka ya kudhibiti mikopo CRB? Ndiyo ni 63%, la ni 20%, sina uhakika ni 10% na sijali ni 7%. Mwanahabari wetu Emmanuel To aliweza Kukuwa na mahojiano zaidi kuhusiana na mambo ambayo tunaongelea hivi leo na benki ya KCB. Hebu tumsikize.
Leo ni zamu ya mkuu wa kitengo cha biashara na fedha katika benki ya KCB, Bwana George Mutiga, siku hii akitudadavulia na kutueleza namna ipi wanasaidiana na kampuni, mashirika ya kiserikali na ya kibinafsi wakati huu wa COVID-19. Asante sana kwa wakati wako. Naomba tu uanze kutueleza biashara hii mnasaidiana vipi na benki zingine, mashirika mengine ya kiserikali.
Tunazitumikia kwa njia mingi. Tuna products na services which they use. And why they come into corporate or why we deal with them in corporate is because of the complexity, the size, the what. They need relationship management. Yeah. Compared to say watu binafsi, individuals have personal needs, etc. And little small business needs, SME. Lakini hizi ni kampuni kubwa, so they have complex needs. They need a relationship manager anaangalia mambo yote yao, ambayo wanahitaji. So that's why we have corporate in the bank to do that.
Wengi ambao wametoa namna kuwakinga wanabiashara wao, wale wateja wao. Nyinyi kama KCB mmewakinga vipi wateja wenu dhidi ya ugonjwa huu wa corona?
So, kama ni wewe ni exporter, watu maua, chakula, kukapunguka kidogo, ingine ilirudi juu kidogo after that, eh? So lakini tuliona hizo kwa customer zetu. Mwishowe wa customer wengi wakashindwa kulipa, commit their obligations. Kulipa ni kulipa benki, ni kulipa watu wako, wafanyikazi, kulipa masupplier wako, shida kama hizo tuliona zikiwapata, tukiwa wakanaambia wewe usilipe deni mwezi huu ama miezi hiyo, miezi hii tatu inakuja usilipe. Hiyo tumesuspend, tumeweka kwa upande. Alafu interest hatuta kucharge kwa akaunti yako ulipe sasa, hiyo tutaweka ikae ulipe baada ya siku miezi 3, yeah? So tukafanya vitu kama hizo, alafu tukaongeza miaka ya kulipa, kwa sababu sasa tumesukuma malipo ulipi saa hii, tumekupatia miezi 3, na tuliona ikiwa miezi 3 na hii COVID haishi, miezi 6, miezi 9. Sasa tunasema hata zingine tume restructure, tukaambia March 2021. Unaona? So vitu kama hizo, si kila mtu, wengine walikuwa na uwezo, wengine walishindwa. So unawapatia case by case.
Kuna labda wengine wanasema mmefanya labda yote ambayo yanaweza fanyika wakati huu. Mna matumaini ya kufanya mengine katika siku za usoni? Mnatarajia kuwapea nini wateja wenu?
There'll be things we'll be doing that we are not doing in 2019. Hiyo tuliacha. Hiyo normal tuliacha. So we have a new normal. Yeah, so we will continue to invest and innovate ndio tu, pamoja nao ndio tu we meet mahitaji yao ambayo inabadilika na ingine imebadilika tayari. So hata product nyingine mpya, services mpya tuta introduce ambayo zina meet mahitaji yao ambayo inabadilika. The regional footprint hii tuko nchi 6 sasa, eh? Na tuko na ofisi ya 7 kule Ethiopia. Hiyo si branch, lakini tuko Ethiopia. Lakini tuko nchi 6 na ingine Ethiopia ya 7. So hiyo ni of course ni Kenya ndio nyumbani. Alafu tuko na Uganda na Tanzania, tuko na Burundi na Rwanda, na tuko na South Sudan. Yeah, tuko na KCB South Sudan, KCB Rwanda, namna hiyo kampuni, bank, complete in all those countries that are part of KCB Group PLC. Then Ethiopia tuko na rep office, so we can work with you as you do business in Ethiopia. So we will continue to strengthen that network of subsidiaries in the region. Kwa sababu kuna wale makasama wanafanya biashara hizo nchi.
So of course wako na subsidiary huko, wako na customers ama suppliers huko. We will continue to work with them by strengthening that business. In fact, juzi tulinunua, I mean, tumeanza process ya kununua benki mbili, moja Tanzania, ingine Rwanda.
Mtazamaji, imekuwa ni mahojiano mafupi na mkurugenzi ama msimamizi wa maswala ya benki ya KCB, maswala ya kuhusiana tu na mashirika ya kibinafsi, mashirika ya kiserikali, makampuni, namna ambavyo wanasaidiana wakati huu wa ugonjwa wa corona, kuwahifadhi pia wao wakati huu ambapo wanapitia wakati mgumu. Na hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Emmanuel To.
Naam, shukran sana Emmanuel To kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, kwa sababu ya muda naona hata hatutakuwa hata sekunde moja kuwaendea wageni wetu waweze kujibu maswali zaidi ambayo mmeyauliza, lakini tulivyoelezwa ni kwamba unaweza kubonyeza *433# uweze kuangalia endapo rekodi zako ziko katika blacklist ama ni whitelist, na utumie nambari yako ya kitambulisho wakati ambapo utahitajika kutumia account number. Sam Omukoko ni mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Metropol. Shukran sana za dhati kwa elimu ambayo umetupatia leo kuhusu CRB. Tumekuwa naye Michael Thotho, pia meneja wa mipango katika shirika la Centonomy. Shukran sana kwa elimu ambayo umetupa. Kwa niaba yangu mwenzangu Rebecca na wote waliofaulisha kipindi hiki, sina la ziada. Nasema asante sana kwa kutuazima macho na masikio na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
Watu wengi siku hizi wanachukua loan sababu hii mambo ya kukopesha imekuwa mingi, hata huko kwa masimu na kupata kuna maapps zimeweka hapo zinapatia watu pesa ovyo ovyo, ndio maana watu wanachukua kwa urahisi. Ukiingia tu hapo unatusha ID yako, vitu hizo unachukua.